Here's your teacher, Teacher Othman. Right. Today with these words are called personal possessive pronouns. Viwakilishi vimilikishi. This one is called it sounds my, inatamkwa my. My in Swahili language means yangu, changu, wangu. Your means yako au yenu, right? Our means yetu. His yake mwanaume, yake mwanaume au chake mwanaume. Her yake mwanamke. Its chake kitu, right? Their yao.
The way
It sound, jinsi inavyotamkwa, right? Zinafanywa reduction, vinatamkwa hivi. My ni my kama kawaida. Your inatamkwa your. Your, this one sound your. Nasema your but sounds your.
Your new name? Your new name?
Our, it sound r, inatamkwa r, r, our father,
Gotta x-ray our patient's leg. Gotta x-ray our patient's leg.
our house, our things. His, h ina drop, inatoa ina drop h na haitamkwi, inatamkwa is. His house, his wife,
That's his whole life. That's his whole life.
is his house, his wife, his car. Her, her, h inatoka, inatamkwa h haitamkwi, inadondoshwa, we drop h, itamkwa her. Our father, our husband, our husband, our house, our child, our kid, right? Yake mwanamke. Its, its kama kawaida. Their, their, their inatamkwa kama kawaida. Their, their, yao, right? Hivyo ndivyo vinavyotamkwa na matumizi yake kama hivyo huwa vinaanza cha kitu kinakaa mbele pale. Their house, their car, my, your.